Kitendo cha kunyanyaswa kwa watoto wadogo na mama yao wa kambo kimewahuzunisha majirani wa watoto hao, kwani wamesema ni kitendo cha kinyama. Wakizungumza na Riyadh TV Online, majirani na wapangaji wenzio wa mama huyo wamesema imekuwa kawaida ya mama wa kambo huyo kuwatesa na kuwapa vipigo bila huruma, huku akiwanyima chakula hali ya kuwa ni wadogo sana.
Juzi hiyo siku ya Jumamosi ile nilikuwa nimo ndani mwangu na swali, nikasikia mtu humu ndani anasema, lakini tena karibu nitamaliza. Anasema kuhusu watoto. Nikatega shikio sasa, nikasema kuna nini? Mbona nasikia mtu anashtaki? Tena nikamsikia yule mtu anasema, nikasema angojea kwanza nitoke na mie nende. Nikaja hapa, nilipokuja hapa tena yule mtu anatoka na kwenda zake tena. Nikakaa, ima kuna nini? Kesi ya udhalilishaji haya. Nikakaa kidogo nikamwona yule mtu anaingia na mtoto sasa. Mtoto wenyewe ndo huyu, ndo huyu anodhalilishwa. Naona mtu kimtazama mtoto ni mchanga. He! Namtizama yani mtoto, yani nakwambia ndio na kama mimi ninamshona na kama ule mshono wangu utakaufumke. He! Huyu mtu huyu, huyu mtoto huyu yani mchafu. Mtoto mchafu yani vile kumkamata utaona uchafu. Humu nakwambia sijui kauta nini, sijui humu nakwambia ile kama mfulana ule mfulana ule kama wale wachukua ng'ombe wale, nyama za ng'ombe pale sokoni, ndio lilivyokaa fulana kelele wabeba ng'ombe sokoni. Kasema he, hii ndio mtoto. Namtazama hapa shikioni, shikioni kapasuka. Ndani kapasuka anatoka usaha. Yaani utaona uchafu hata vile ule mtoto kumtizama. Nikasema mtoto lakini anakoga, mbona mtoto kakaa hivi? Huyu kashe kukoga na boshe kukoga, shawahi. Umeoga lini? Hata siku anakoga haijui, yani mchafu. Nikamwambia hapa shikioni umefanya nini? Mama kanipiga. Kakupiga? Ehe. Sasa tena yule alomleta akasema huyu, huyo mama yao anakuwa anawapiga vibao, haya mashikio anakuwa anavuta haya mashikio kama hivi, halafu anagonganisha na ukuta pu pu. Ehe, ndivyo anapokuwa anafanya, ndio hili shikio lake likapasuka hivi, ana na mwenziwe huyu, lakini mwenziwe sijamuona. Ehe, sasa tukakaa kidogo tukatoka sisi tukaenda mpaka kule kwa huyo mtoto, tukamwona huyo mwenziwe, yani watoto wako hali mbaya.
Watoto anawatoa saa 11 asubuhi, saa 11 ile alfajiri jamani. Watoto wanatolewa nje, wanakaa hapa hapa, wamejibanza hivi, baridi kali. Wanaambiwa waingie ndani saa 2.
Unampa kama hivyo makopo ya chooni, anakunywa maji, kama vile unakaa chakula unapika humpi.
Mwalimu wa madrasa wa Nurul Mu'minina, madrasa ambayo wanasoma watoto hao, amesema wanapoenda huwa katika hali isiyoridhisha hasa kimavazi.
Hali ya wanafunzi wangu ambao wa kwanza ni Mbaruk Hamisi Mbaruk na wa pili Abdul Latifu Hamisi Mbaruk, kwa kweli wanakuja katika mazingira yaliyokuwa hayaridhishi. Kwanza wanakuja nguo zao haziridhishi, hazina usafi, si safi. Alafu isitoshe pale ukiwatoa recess tayari watoto wakanywe chai, basi wao wanakuja wanakuambia chai hamuna, chai haijapikwa, tumeambiwa tusende. Kwa hivyo tuliokuwa nacho hapa majirani na pia mwalimu mie tunawapa miongoni mwa pesa au chakula tulikuwa tunacho tunawapa.
Balozi wa Zone H Shehia ya Uzi Farida Abdallah Hamisi amezungumza alivyokuwa anapokea kesi kwa majirani zake pamoja na baba watoto hao.
Kuna siku nilikuja kuitwa kwangu, huyo mtoto mdogo alokatwa shikio huyo anapigwa na mama yake. Nikenda kweli nikamkuta anapigwa na nikamuuliza kosa lake nini, nikaambiwa akajisaidia. Lakini sasa cha kushangaza yule mama mtu hataki kumtawazisha, atawaze mwenyewe yule mtoto, na wakati yule mtoto hajui hata kutawaza. Kwa hiyo nikasema naye mimi yule mama mtu, lakini hatukuelewana, hatukufikia mwafaka. Mimi nikaondoka. Kitendo cha kutoka mle ndani tu akaanza kumpiga tena. Nimekaa kama wiki, akanjia baba yao asubuhi mapema, njoo nione nimechinjwa mie na nani na mke wangu, haya kosa ilikuwaje? Kosa hakunambia. Kwa bahati nikatoka nikenda kwenda nikamkuta kweli kamchinja vidole hivi vya mikono. Akanambia chungulia humo chumbani uone hayo madamu. Ukafunguliwa mlango, kusema ule kweli mimi sikuweza kutizama ile damu.
Mjumbe wa Sheha Shehia ya Uzi Huzaima Omar Haji amesema baada ya kupokea taarifa kwa majirani hao wamefanya jitihada ya kufuatilia na kujua ukweli na hatimaye kufikisha kwenye vyombo vya sheria.
Ndugu yangu, hili jambo si la kulinyamazia, hebu tuende kwa huyo mtu, lakini ana akili vizuri aliofanya vitendo kama hivi. Tukaenda pale tukauliza, salamu aleikum, alaikum salam. Yule mtoto yeye ndo kikaa kimefika mwanzo, mimi huku nikanazungumza na watu wengine. Kufika pale, nafika pale kwa anaambia nitakupiga mafagio na akija baba yako nitakusemea upigwe leo utakoma. Ulikwenda wapi? Kaambia huyo mtoto ulikuwa naye mie, alikuwa hajaenda pahala popote, shikio kafanya nini? Lakini ule mtoto ile akimwona ule mama yake ni mtoto kama ile anashtukwa na roho akaanza kutetemeka. Anamtizama ule mama yake kama hivi. Umefanya nini? Sema, si umepigwa jiwe huko nje? Kile kitoto kinasema ni kitoto ambacho kilikuwa hakija nini, yale maneno yake pia hayaji mazuri. Haya aliposema vile nikamwambia mimi nikachukua na ule kaka nikamkamata mkono. Nikamwambia hebu subiri tukakae huko, tukakaa nje. Kukaa nje nikamwambia haya niambie. Shikio umefanya nini? Kanipiga mama. Na yule kakake kamuuliza wewe unaitwa nani? Mbaruku Hamisi Mbaruku. Nani ndugu yako akafanya nini? Abduli akanambia akapigwa na mama, anakuwa anatufanya hivi yeye mashikio anatubinya, anakubinyene kisha anatukua anatupiga humu kichwani, anatupiga wapi? Kaambia haya. Yule nikamwambia we kwa nini unafanya hivi? Tena pale pakae kwa watu tele wanampa nasaha, lakini mwanamke wenyewe ni mtu alokuwa hashauriki. Nikauliza majirani pale wawili watatu, kila jirani akatoa maoni yake, huyu akasema hivi, huyu akasema hivi. Kwa kweli vitendo vyake kila moja vinamkirihisha. Mpaka nikaenda kwa mwalimu wa chuoni. Mwalimu wa chuoni yeye yuko shehia ya kwa Kidevu nini ya Tomondo. Nikaenda nikamwambia hebu mwalimu, nataka unipe hizi habari kuhusu hawa watoto. Wewe unawaona? Akanambia watoto hawa muda mwingi mimi nikiwatoa recess kwenda kwao ni watoto waliokuwa hawendi wanarudi, au nikiwaambia nendeni nyumbani wananiambia tumeambiwa tusende, hakuna chai. Au akiwatoa hapo hapo anarudi, mbona nyewe mmerudi? Mama katuambia hakuna chai. Inabidi yule mwalimu wa chuoni yeye ndo kajilazimisha kumpa yule mtoto wale watoto kuwapa chai na wale watu wa ndani mule kuwapa chai. Au mwingine ndo ameniambia tu ndani, lakini mbele yake yule mwanamke anasema hawa watoto kama huyu wa miaka 6 yuko Nasar Kwerekwe FF, mtoto wa Nasar anaambiwa amimine dumu la maji mwenyewe. Huyu je analiweza dumu la maji? Kaambia haliwezi, na hawa watoto maji yao ya kunywa ni kopo la chooni. Anakataa kuwapa vyombo vyake, anasema hataki. Na watoto hali tuliwakuta wachafu, nguo zimechanika, we usi. Nikamwambia kwani mpaka sasa hivi hujawaosha saa 10? Akanambia ndo tulipokubaliana na baba yao. Baba yao ndo alipotaka, amemwambia zamani kama mimi wanao siwaoshi wala siwafuli, na baba yao pia yote kayakubali. Tena wewe unayaingilia nini? Wewe anakuhusu nini? Kama unawataka basi wachukue wewe. Kaambia mimi siwezi kuwachukua. Mimi nakwambia tu wewe kama mzazi na mimi kama mzazi na mimi kama ni kiongozi wa hii mkuu wa zoni, mambo mengine usifanye. Mimi sitaki umbea wenu, na hawa wote walokuambieni wambea tu, lakini watu majirani nashukuru wapo, na mkitaka nitakufikisheni, watatoa mashirikiano vizuri. Na kampa mratibu wangu hii habari, mratibu akampiga polisi shehia Biriziki, namshukuru sana Biriziki. Tumeshirikiana mwanzo mpaka mwisho, tumeenda nao polisi, polisi tumepewa P3 wapelekwe hospitali jana, wakapelekwa kwa matibabu ya mwanzo yale, akaambiwa apelekwe hospitali hizi za kawaida, akapeleka, akapewa amoxicillin sijui na dawa gani ile ya shikio, ndio tunawatia jana ile, ndio alipopelekwa mnasi mmoja Dr. Salum yule